Haleluya, haleluya! Basi karibuni tusikilize somo asubuhi ya leo ambalo Mungu ametupa na linapatikana kutoka kile kitabu cha Matendo ya Mitume. Tutasoma ile sura ya 16, tutaanza mstari ule wa 16. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kichwa cha somo kinasema msifu Mungu katika roho na kweli ili ujibiwe maombi yako. Msifu Mungu katika roho na kweli, wala usiigize, ili Mungu aweze kujibu maombi yako na mahitaji yako. Wakati mwingine makanisani tumekuwa ni watu wa kuigiza, mwisho wa siku yale mahitaji yetu na nia yetu ambayo tunaitamani mbele za Mungu hatupewi, kwa sababu tuingiapo kwenye kumsifu Mungu hatumsifu katika vile viwango ambavyo Mungu anatamani tumsifu, ili tuweze kugusa moyo wake, kugusa mboni yake, ili aweze kuashiria baraka zake. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma Matendo ya Mitume hiyo sura 16, tukianza na mstari wa 16, inamueleza habari ya mtumishi wa Mungu Paulo na Sila, ambao wakati wa utumishi wao wakiwa wanafanya huduma zao walimwabudu Mungu, walimwomba Mungu katika roho na kweli. Hata kama walivyopita kwenye changamoto, Mungu alionekana katikati ya changamoto zao. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume sura ya 16, tutaanza kusoma ule mstari wa 16. Neno la Bwana linasema, ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uuguzi akatukuta. Aliwapatia bwana zake faida nyingi kwa kuugua. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile. Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele za wakuu wa mji, wakawachukua kwa makavi, wakasema, watu hawa wamechafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi. Tena wakatangaza habari za desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Makutano wote wakaondoka, wakawaendea makavi, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakora. Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Naye akiisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kusifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakatokea tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vyote vikalegezwa. Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijizuru, kwa maana sisi sote tupo hapa. Akataka taa ziletwe, akalukia ndani akitetemeka kwa hofu, akawaangukia Paulo na Sila. Kisha akawaleta nje akasema, bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndugu zangu, lazima ujue kwamba katika utumishi ulio nao, katika huduma ambayo Mungu amekupa, kuna vita, na ujue kuna majaribu ambayo lazima yaje kwako, na majaribu ili aweze kuja, ni lazima yaje ili pate kuyashinda. Bwana Yesu asifiwe. Na ili majaribu yaweze kuyashinda, ni lazima usimame katika roho na kweli, ukimwomba Mungu juu ya huduma ulio nayo. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima umwombe Mungu juu ya huduma ulio nayo. Tunaona Paulo na Sila wenyewe walikuwa na huduma ya kuhubiri habari njema. Walifika katika maeneo fulani, Wakakutana na watu ambao wamekuwa wakiteswa kwa miaka mingi na waganga na watu mbalimbali ambao walisababisha maisha ya watu yawe magumu. Kwa karne ya leo tunaweza tukasema kwamba unaweza ukaenda sehemu ukakutana na watu wanateseka na magonjwa, wanateseka na maisha yao, kwa sababu ndani ya lile eneo wako wazee wa mji ambao wamekamata lile la anga, wamekamata wale watu. Sasa unapofika mtumishi wa Mungu katika eneo lile, unaanza kumwambia Mungu na kumwomba Mungu, watu wanaanza kufunguliwa. Sasa baada ya watu kuanza kufunguliwa, sasa wazee wa ule mji wanaanza kuchukia, kwa sababu wale ambao watu wamefungwa ndio walikuwa wanapeleka, walikuwa wanasababisha maisha ya wale watu wasonge mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana wale watu walikuwa wanapeleka fedha kwa wale waganga baada ya kuumwa, walikuwa wanapeleka mali zao kwa waganga. Sasa umeingia mtumishi wa Mungu, unalindima katika maeneo yale, watu wakiwa wanafunguliwa. Nini kinatokea? Lazima wachawi wa eneo hilo, lazima wakuu wa eneo hilo wainuke juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unawaharibia dili, kwa sababu unawaharibia maisha, kwa sababu unawaharibia kula. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo walipoinuka wakatoa amri ya kuwakamata Paulo na Sila. Wale wakuu waliamuru Paulo na Sila wapigwe viboko, wakawatoa na nguo wapigwe viboko. Lakini hawakuishia hapo, waliamriwa watupwe gerezani, tupwe gerezani, kwa sababu Paulo na Sila hawakuigiza kwenye huduma zao, walisimama kwa imani. Walivyoingia gerezani, waliendelea kumtafuta Mungu, wakimsifu Mungu, wakimwabudu Mungu na kumwomba Mungu kwa imani. Kilichotokea, wana wa Mungu, katikati ya gereza Mungu alitupa tetemeko kuu, na hatimaye milango ya gereza ikalegezwa, na mwisho wa siku milango ya gereza ikafunguliwa kimiujiza. Ni kwa sababu ya sifa, ni kwa sababu ya kumwabudu Mungu, ni kwa sababu ya kumwomba Mungu katika roho na kweli. Ukiigiza katika kuomba, ukiigiza katika kuabudu, ukiigiza katika kumsifu, huwezi kupata majibu. Na utakuwa unaenda kanisani kila itwapo leo, lakini majibu hayaonekani kwa sababu umekuwa mwigizaji kama wasanii wa bongo ndani ya nchi ya Tanzania. Lakini ukisimama katika kuabudu katika roho na kweli, ukisimama katika kusifu katika roho na kweli, ukisimama kumwimbia Mungu katika roho na kweli, hakika kupitia sifa, kupitia kuabudu, Mungu anashuka. Milango ya gereza ikafunguliwa. Ndipo mlinzi wa gereza ambaye alikuwa analinda lile gereza anakuta milango iko wazi, anashangaa nini kimefungua milango. Tunajua kama ilivyo kawaida, mlinzi wa sehemu fulani kishatokea mali zimeibiwa, na yeye alikuwa ni mlinzi. Bila shaka mtuhumiwa wa kwanza anakuwa ni mlinzi. Alikuwa wapi mpaka mali zimeibiwa? Ndiyo maana mlinzi wa gereza alianza kutahamaki na kupata shida kuona gereza liko wazi. Alijua ya kwamba huenda wale wafungwa wamekimbia. Baada ya kuona gereza li wazi, ndipo yule mlinzi wa gereza alianza kutafuta upanga ili kusudi ajiue. Lakini watumishi wa Mungu, Paulo alipaza sauti kwamba ndugu yangu, usijizuru, sisi sote tuko hapa. Ndipo anaenda kuangalia na wakuta watu wako pale wakimsujudu Mungu, wakimwimbia Mungu, wakimwomba Mungu. Ikafika wakati akajiuliza maswali, nifanye nini? Wakamwambia, wewe na nyumba yako umkimbilie Bwana, Okoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini alitokea hayo? Ni kwa sababu watumishi hawa walimwabudu Mungu, walimtafuta Mungu katika viwango vya juu, walimtumaini Mungu katika roho na kweli. Jiulize wewe mwenyewe, unamtumaini Mungu katika roho na kweli, au tunafanya maigizo? Tukifanya maigizo, ndugu zangu, tuwe na uhakika yale tunayoyataka kwenye maisha yetu hatuwezi kuyapata. Tunaona wenzetu, Mungu alijidhihirisha katikati ya gereza wakiwa wamefungwa. Walipoanza kusifu tu, hali ya hewa ikaanza kubadilika. Walipoanza kuabudu, hali ya hewa ikaanza kubadilika. Tetemeko Mungu anashusha. Yamkini unapigwa vita, yamkini una changamoto, yamkini mambo yamekuwa ni magumu. Simama kwa ujasiri mbele za Mungu, mwabudu Mungu, ingia mbele za Mungu, ingia kwenye kumsifu Mungu katika roho na kweli, ukiwa katika chumba chako cha rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unaweza ukaingia kwenye kumsifu Mungu, kwenye kumwomba Mungu, ukakuta mambo yako yanakwenda vizuri, kwa sababu uko kazini katika roho na kweli, ukimwabudu Mungu kisawasawa. Lakini kinyume na hapo ni changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mfalme Daudi alimsifu Mungu mpaka nguo zilidondoka. Alimchezea Mungu kwa sababu alimchezea Mungu kutoka rohoni. Fanya testing siku moja, mwambie Mungu, mimi nataka kukusifu, nataka jambo fulani lifunguliwe. Uone kama Mungu atashuka katika kusifu, uone kama Mungu atashuka katika kuabudu. Unajikuta huko katika ulimwengu mwingine ukibubujika mbele za Mungu, kwa sababu umeingia kwa ujasiri katika roho na kweli. Lakini ukiingia katika hali ya mazoea, huwezi kuona mabadiliko yoyote. Unakuta upo upo tu. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta unachokifanya kama vile si unacheza, si unafanya nini, lakini ukimwabudu Mungu kweli na mwabudu Mungu, lazima kieleweke. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kieleweke. Wenzetu kilieleweka. Fanya kazi ya Mungu, wajinga wanakukamata. Kwenye maisha yetu tunapoifanya kazi ya Mungu, vita inainuka, watu wanakutafuta. Usipate shida, ingia kwenye kumsifu Mungu, mwambie Mungu, ninakwama wapi? Wapi ninakosea Mungu, ninakuja kwako nisaidie. Mungu anakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Na kama kweli unafanya kazi ya Mungu, ukimwambia Mungu lazima atende, lazima afanye, kwa sababu unafanya kazi ni ya kwake, sio ya kwako. Unamwambia Mungu, mimi hiyo sio kazi ya kwangu Mungu, ni kazi ya kwako. Kwa nini nakumbana na moja mbili tatu? Kwa nini huduma yangu haiendi? Unakuta mambo yanakwenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ila kama unafanya kwa ajili ya mapenzi yako wewe mwenyewe, kwa ajili ya matakwa yako wewe mwenyewe, unakuta mambo hayaendi, hayasongi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na desturi ya kujiuliza mbele za Mungu kwamba Mungu, kwa nini hili jambo nalisukuma halisukumiki? Kuna tatizo gani? Haleluya. Lazima ujifanyie tathmini. Lazima nijifanyie tathmini mimi kama mimi. Hivi kwa nini mbona bado niko pale pale? Sioni mabadiliko. Sioni mabadiliko yakitokea. Kimwambia Mungu, Mungu ni mwaminifu. Amina, watu wa Mungu. Haleluya, haleluya. Hata kanisa letu hili tukitamani kusonga mbele, lazima sisi wenyewe tufanye tathmini kwamba kwa nini tunasukuma gurudumu hili, hatuoni mabadiliko yoyote. Na mtu yoyote mwenye mafanikio huwa anafanya tathmini, si ndio? Kwa nini mwaka huu mambo hajaenda vizuri? Kuna shida gani? Wapi nimekosea? Na ukishagundua wapi umekosea, ndipo unakuja chini kwamba nimekosea moja mbili tatu, inatakiwa nifanye moja mbili tatu Ili kazi yangu na huduma yangu na shughuli zangu ziweze kwenda vizuri. Tusipofanya tathmini ni ngumu sana. Wenzetu hawa mambo yalikwenda vizuri, huenda kwa sababu ya tathmini zao. Wanapokuta huduma haiendi vizuri, wanasimama wanajiuliza, kwa nini? Kikwazo gani kinasababisha huduma yangu isikue? Kitu gani kinachosababisha mambo yangu yasiende? Bwana Yesu asifiwe. Pale unapoona kuna mkwamo, basi unamwambia Mungu, anaondoa ule mkwamo. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Mungu atusaidie, atutembeze na neno hili siku ya leo. Endelea kutathmini, endelea kutathmini juu ya utumishi wako, juu ya utume wako. Je, kuna shida gani? Kuna matatizo gani? Sasa ukishagundua hayo matatizo, mwambie Mungu. Kisha kumwambia Mungu, Mungu atakupa majibu wapi upite. Bwana Yesu asifiwe. Atakupa majibu wapi upite na ufanye nini. Mungu atusaidie sana, atutie nguvu, atupe kibali ili kusudi